Hey, ani huyu Wanyama anafanya mpaka nguo mimi zinaanguka. Wanyama, yani Wanyama anapataje mpenzi na yani ati anashindwa. Ai Wanyama.
Eh, kwani unasema nini?
Eh, mpenzi wangu.
Ehe.
Aki nasema nakwambia siku hizi nasikia ati Wanyama pia ameoa. Ah, ni good. Ah, acha nikumbatie mpenzi wangu nakupenda.
Eh.
Unaona mimi kuleta hapa niko na bidii.
Asante.
Nasikia Wanyama ameleta huko mwanadada na ajui kazi.
Haya, usiniambie.
Sasa ameniambia nimchimbie mikombera acheze ligi kuu.
Ndio maana. Oh.
Acheze ligi kuu. Tunataka pia kuweko na watoto. Lakini amechelewa ujue Wanyama.
Lakini wacha nikuulize, unafikiria hii mikombero inaweza kumsaidia?
Hii unaona mikombera. Mikombera ita nini? Itakuwa kama steam sasa, yani inapushi mashini yake nachangamuka. Sasa naona Wanyama akipata mtoto. Aki nilienda kwa fundi anipunguzie nguo akasema ati wewe ujue tuti unapenda kulalamika sana ati nguo hazikutoshi.
Sasa wewe, hata ndio mikombero inafanya nguo zinaanza kuanguka.
Wacha nitafutie Wanyama mikombera. Tunataka ujue miaka.
Ah, wewe unashinda unamtafutia mikombero, unamsaidia mpaka lini?
Ujue nataka sasa after 2 years hapo mbele nikifungua nursery nikipewa Wanyama mikombera vile anakuanga na akili mbaya atazaa kwa kila mwezi mtoto. Na sasa hapo napiga hesabu ya mbele.
Eh! Mbele.
Sasa nitakuwa nimefungua nursery na Wanyama watoto wake wote analeta kwangu.
Eh!
Alafu school fees ujue na mchache paka na pesa za mikombera hata kama ananilipa. Acha nimtafutie haraka haraka.
Eh! Sawa. Hata mimi nikutengenezee kitu kidogo.
Sasa wewe nakupenda yanga hapa hata chukua usite nyuma, chukua usite nyuma, enda sawa.
Sawa. Ah. Ah.
Acha niundie.